What's up good people? Karibuni tena kwenye siku nyingine na video nyingine tena leo. Naitwa Eunice. Kama huja subscribe, please subscribe kwenye channel yetu, na leo naenda kuongelea njia tofauti ambazo zitakusaidia kujifunza Kiingereza kwa haraka sana, hasa unapokuwa popote ulipo, chuo, nyumbani, popote ulipo, ni swala la kujifunza ambalo linaendelea, right? So, najua Kiingereza kinahitajika sana kwenye chuoni, unajua kwenye presentation naambiwa present kwa Kiingereza, maswali yanakuja kwa Kiingereza kwenye mitihani, notes, kila kitu. So ni lugha ambayo ya pili kujua nini, lugha ambayo pia ni muhimu kujua kwenye maswala kama hayo, unaona? So naenda kushare njia ambazo zimenisaidia mimi kujifunza, kwa sababu mimi pia sikusoma international schools, nilisoma tu shule za kawaida hizi za kawaida. Nilisoma Kinondoni Primary School na Mwananyamala Kisiwani Primary School. Ni shule za kawaida ambazo hazitumii Kiingereza kama tunavyojua, tofauti na international schools. So niende moja kwa moja, hizi ndo njia zinazokufanya wewe ujifunze Kiingereza kwa haraka na kwa urahisi, na mwenyewe pia unajua bila hata kulipia, bure kabisa. Ya kwanza, kuna hizi movie za Kiingereza, si ndio? Unaweza kuwa unaangalia hizi movie za Kiingereza unafuatilia na subtitle. Kwa hiyo unaangalia, unarudia mwenyewe, umeelewa hujaelewa ulichokisema. Kama kuna neno jipya unaliona, unaangalia kwenye una Google, unaangalia kwenye dictionary ili ujifunze neno jipya. Pia pamoja na movie kuna nyimbo. Unakalili mistari ya nyimbo. Mimi nilikuwa nakalili na kuandika chini kabisa. Naandika nyimbo inasemaje, mstari fulani unasemaje, naimba nao. Nikiona sijaelewa naenda kusoma mstari unasemaje. Unaona, kukalili nyimbo na kukalili maneno ya Kiingereza kwa namna hiyo, yale lyrics zake kwa namna hiyo yanakufanya uweze kupractice jinsi ya kuongea. Kwa sababu unasikia kwenye nyimbo umesema hivi na unajua unaongeaje, si ndio? Na kama katika yote hayo, kama umegundua nimeongelea sana kuhusu dictionary. Dictionary ni ya muhimu, kuna application kibao. Kama una smartphone, download application ya dictionary kwenye simu yako ili uwe una angalia kwa urahisi. Ukisikia tu neno jipya limetajwa, moja kwa moja unakimbilia kwenye dictionary unacheki. Umeona? Kuna YouTube, kuna watu kibao ambao wanafundisha Kiingereza YouTube, wanafundisha Kiswahili YouTube. Watu kama hao unaweza kuwatumia, kwa sababu kama mtu anafundisha Kiswahili YouTube, ina maana ukiangalia unajua neno, kumbe hili la Kiingereza ni tafsiri hivi kwa Kiswahili. Yule anayefundisha Kiingereza YouTube unajua kabisa kumbe neno la Kiswahili, unaelewa? So hiyo njia moja hapo. Lakini pia unajipa exercise. Kwa unakalili neno moja kila siku, kwamba kila siku haipiti nimekalili neno moja. Kwa labda leo nakalili it, kesho nakalili hili, unaelewa? Inakupa kichwa chako kinakariri na kukumbuka yale ambayo unajifunza. Jambo lingine ni kuwa na mtu ambaye mnajifunza wote, mna practice wote, unaona? Kwa hiyo yeye anajifunza Kiingereza na wewe unajifunza Kiingereza. Yeye naye anajifunza na wewe unajifunza. Kwa kila siku mnakuwa mnaongea. Wewe mkikutana tu nyinyi ku practice lugha yenu ambayo mnajifunza. Wewe umeshika neno gani, umekalili neno gani, unaelewa? Mnakuwa naye katika safari pamoja ya kujifunza. Nyingine ni kusoma vitabu vya Kiingereza haswa. Vitabu vinakuwa, yani hata kama unajua Kiingereza, watu wengi wanasoma vitabu ili kuongeza vocabulary mpya kupitia vitabu. Kwa hiyo soma vitabu, soma vitabu, soma vitabu. Angalia neno jipya ulilojifunza. Likalili, angalia neno jipya ulilojifunza, angalia kwenye dictionary, unaelewa, soma vitabu. Ukielewa picha nzima, ukisoma kitabu cha Kiingereza mpaka mwisho ukaelewa picha nzima na kila kilichomaanishwa kwa hicho kitabu, basi umeshajua. Unaona? Lakini pia nikutie moyo, jambo la mwisho, usiache hata ukichekwa. Unaona, usivunjike moyo, usiache. Hakuna mtu amezaliwa anajua Kiingereza. Kiingereza ni lugha ya pili, ni lugha ambayo imekuja kwa meli wanasema. Unaona? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amezaliwa anakijua. Wewe pia unajifunza, ni jambo jipya, usione aibu kujifunza, usiache kwa sababu umechekwa, usiache kujaribu kwa sababu amekucheka. Jaribu, jaribu, jaribu. Watu wote ambao tunaona wamefanikiwa katika eneo lolote lile, sio tu kwenye Kiingereza, hawajawahi kuacha kwa sababu watu wamechekwa. Hawajawahi kuacha kwa sababu watu wanasema nini. So jaribu, keep pushing, jifunze, kitakuja kusaidia kwenye mambo mbalimbali. Kama hivi itakusaidia kwenye presentation, unaona? Jitokeze, jiweke mbele mbele kupresent. Hivyo hivyo na broken yako fanya. Umeona? So usiache hata kama utachekwa. That's it for today. Na kama una idea yoyote ya video ambayo ungependa niifanye, jambo lolote ambalo linataka na mambo ya chuo, let me know, nitaifanya. Usisahau kutufollow Instagram @maishayachuo. Usisahau kusubscribe hapa, kuambia marafiki zako pia wa chuo, jamani kuna channel kwa ajili yetu. That's all. Bye guys. Bye.